This morning, King of Glory, we declare your power in the service. We declare your goodness in the service. Holy Spirit of God, Rimakalababosihana, may you fill the air this morning. Riandalalabosakayana, our God and our Redeemer, come and take charge. Rikalababosi labayanda, reketerelebosi kalamaka, namakose kelele bayanda. Mungu wetu usiyeshindwa, Mungu wetu wa milele, wewe ndiye wa kuabudiwa. Ingine ni miungu isiyoweza kunena na kuokoa. Wewe ndiye Mungu wa kweli asubuhi ya leo, shujaa wa msalaba asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tukakuone kwenye ibada. You are mighty Savior, King of Glory. Rilabosa la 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 babosi kererere. Rianala makata la babosiha na makala babosa la baba riketerelebozika. Nimeona matendo yako Bwana, njoo ukatende katika miaka yetu. Habakuku anasema ya kwamba amesimama kwenye mnara, amekaa katika zamu yake akaone kile ambacho unaweza tenda asubuhi ya leo. Ninaharibu kila mikakati, kila roho ya kujitukuza kwenye ibada. I paralyze every work of the enemy in the name of Jesus. I destroy every plans of the evil in the name of Jesus. Our God and our Redeemer, we are your King of Glory, waiting upon thee, O Lord. Come and do what you can do.
Umetukuka. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, mimi nakuinua.
Umetukuka kwa wazee, umetukuka kwa Sunday school Bwana, umetukuka katika haya madhabahu, umetukuka siku ya leo Bwana. JehovahIsYourName. Hey. JehovahIsYourName. Mighty warrior, great in battle, JehovahIsYourName. Lift your voice, sing Jehovah. Shiana mare, Shiana ba. Sing Jehovah. Jehovah. Sing Jehovah. Jehovah. Sing tena Jehovah. Jehovah. You are mighty warrior. Jehovah. Oh, you are the mighty warrior. Great battle. Jehovah. Oh, Shianana, Sheketete, Sharabababa, Rekariama, Dimanama, Shiana. Jehovah, you are the mighty God. You are the mighty warrior, Jehovah.
Asante Bwana kwa asubuhi ya leo. Tuko mbele zako Mtakatifu ili unene nasi. Tunene kwa njia Bwana ambayo tutakayoweza kuelewa Mfalme. Inua maisha yetu, bariki kila mmoja, na ni katika jina la Kristo Yesu tuomba na kuamini. Amen. Tunaweza keti. Amen. God bless you all, kila mmoja. Bwana awabariki, awatende mema. Asante kwa kuja. Tunaenda kusikia neno la Bwana. Naamini Bwana ataweza kutubariki siku ya leo. Nataka kuzungumza jambo linahusiana na maombi. I want to speak about the power of prayer. Na tutaangalia some scriptures ambazo ni example ama zitatuhimiza katika mambo ya uombezi na jinsi ya kumtafuta Mungu kama wateule wake, because God answers prayers. Praise the name of the Lord. Tutaenda katika kitabu cha First Kings chapter 18, tusome mstari wa kuanzia 41. First Kings chapter 18 verse 41. The Bible says, And Elijah said to Ahab, Go eat and drink, for there is the sound of a heavy rain. So Ahab went off to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Carmel, bent down to the ground, and put his face between his knees. Verse 43, Go and look towards the sea, he said to his servant, and he went up and looked. There is nothing, he said. 7 times Elijah said, Go back.
The seventh time, the servant reported, a cloud as small as a man's hand is rising from the sea. So Elijah said, "Go and tell Ahab, hitch up your chariot and go down before the rain stops." Hallelujah. Aya, hii ni story ambayo sisi sote tunaijua. Habari ya Elijah wakati aliomba kwamba kusinyeshe miaka 3.5 katika nchi ya Israeli, na akarudi tena kuomba ili mvua iweze kunyesha. Na tukiangalia katika kitabu cha James pia utaona Elijah anatajwa pale kama mfano mzuri wa mtu ambaye aliomba kwa kujitolea ama earnestly, akajitolea kwa kuomba mpaka Mungu akajibu. Nataka kusema asubuhi ya leo na kanisa that believe that God answers prayers. Mahali umefika saa hii ni kwa uwezo wa maombi. Amen. Mahali jamii yako imefika siku ya leo ni kwa uwezo wa ile maombi unaomba. Na isifike mahali iwe hautaomba tena, maana Mungu amekufanyia mambo na umeona amefanya, sasa urelax. Ama kuna mambo umeombea na haujapata results, ukufe moyo. Praise the name of the Lord. Biblia inasema kwamba Elijah wakati alienda mlima Karmel alianza kuomba. Emu yake ilikuwa kwamba mvua inyeshe, kwa maana nchi ya Israeli kulikuwa na ukame kwa miaka 3.5. Na wakati Mungu alijidhihirisha kupitia Elijah, akashuka na akachoma ile dhabihu, akateketeza ile dhabihu. There was something ambacho Waisraeli walikuwa wanataka kuona zaidi ya dhabihu kuteketezwa. Hata kama dhabihu imeteketezwa, ndio tumejua Mungu, but we have a problem here in our land, here in our nation, we need rain. Nani ataitisha mvua inyeshe ili ukame uishe? Na Elijah akajua hiyo ni jukumu lake. Ndio maana James anasema kwamba the prayer of a righteous man avails much. Elijah akaomba mara 7 akituma mtumishi wake, mara 6 akirudi akisema kwamba hakuna dalili, lakini mara ya 7 kukawa na a sign of rain. Praise the name of the Lord. May the Lord give you a sign kwa yale mambo unaombea katika jina la Yesu Kristo. The seven times, seven katika in the spiritual realm ama katika ufalme huu wa Mungu tunajua kwamba is the perfect number, is the perfect timing of God. Wakati wa Mungu mara 7 yako ikifika mambo itatendeka. Jacob wakati alienda kwa Laban, ndugu yake Esau alikuwa ameapa kwamba kwa maana umeninyang'anya baraka yangu na mimi nitakuua. So alikuwa ameapa. Ukisoma katika Genesis 32 verse 11, wakati Jacob alienda kwa Laban akakaa muda mrefu, Mungu akambariki, akampea ng'ombe, akampea familia, mifugo wengi, na ikawa sasa hawezi kaa kwa Laban, na akatoroka, akatoka kwa Laban akarudi katika nchi yao. Maandiko inasema kwamba alikuwa na shinda moja vile ataweza kukutana na Esau or Esau brother yake. Na maandiko inasema kwamba kuna mahali alifika akaomba Mungu, akamwambia Mungu, deliver me from the hands of my brother Esau. That was our prayer. Kwa maana alikuwa anaona kifo, alikuwa anajua familia yake itaharibiwa na Esau, mifugo wake watachukuliwa na Esau. Akamuomba Mungu. Maandiko inatuambia hata habari ya vile waliresto na Mungu the whole night. And the Bible says wakati ilifika asubuhi, Malaika ama yule Mungu akataka kuondoka kwa maana ilikuwa inaenda kufika asubuhi. Biblia inasema kwamba yule malaika akamwambia niachilie. Jacob akamwambia, I will not let you go unless you bless me. Praise the name of the Lord. Hilo ni ombi ambalo lilikuwa ombi la mtu ambaye alikuwa anahitaji msaada wa dharura kutoka kwa Mungu. So when we pray, God will give us favor ili tuweze kukumbana na maadui zetu. Thank you, Father. Gusa mtu asubuhi ya leo Bwana. Jibu maombi ya mtu Bwana asubuhi ya leo. Ondoa kilio cha mtu asubuhi ya leo Bwana. Ukawape kibali watu wako Bwana asubuhi ya leo. In the name of Jesus Christ. Thank you, our God. Usiku wewe ni Mungu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Gundu